Kwa mujibu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, kila mwaka zaidi ya watoto 210,300 wanazaliwa kabla ya kutimiza wiki 37 za ujauzito na kati yao watoto hao 13,900 hufariki dunia. Kwa mujibu wa Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Iringa, watoto njiti 20 huzaliwa kwa wiki. Alizaliwa akiwa na gramu 900 miaka 30 iliyopita. Huyu ni Doris Mollel ambaye kwa kupitia taasisi yake amefika hospitalini hapo ili kukabidhi msaada wa mashine za kupumulia, yani CPAP. Hapa anataja idadi ya watoto waliofikiwa.
Mbele yenu ni Doris William Mollel ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Doris Mollel Foundation, taasisi ambayo ilianzishwa mwaka 2015 kwa ajili hasa ya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kama mimi. Nilizaliwa nikiwa na gramu 900, lakini leo na miaka 30. Juzi tu nimesherehekea miaka yangu ya 30, kwa hiyo namshukuru Mungu bado niko hai na naendelea kuhamasisha wamama wengine na wakina baba waone kwamba watoto njiti wanaishi, lakini tukiwapatia mazingira bora. Na sisi kama taasisi ambapo tunafanya kazi zetu kupitia chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tumeona kwa mwaka huu hasa turudi tena nyumbani mkoa wa Iringa. Kuja kwa mara ya kwanza wakati tunaanzisha kampeni ya kutafuta mashine za oxygen kwa ajili ya watoto njiti mwaka 2015. Na nakumbuka mdau wa kwanza kabisa ambaye aliwiwa kuchangia kwa wakati tunaanza 2015 alikuwa ni Mheshimiwa Asas. Akaniambia mimi nimezaliwa njiti na tumepitia changamoto nyingi, kwa hiyo natamani na mimi kuchangia. Kwa hiyo kwa kipindi kile alichangia na ikawa safari ya kuja Iringa na kuendelea kwenye hospitali mingine. Kwa mpaka sasa taasisi yetu imeweza kufika katika hospitali 38 nchini na tumeweza kuhudumia watoto njiti zaidi ya 11,265 ambao wanaishi kutokana na michango wa wadau mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa jitihada hizi ambazo tumezianzisha miaka 5 iliyopita. Tunaendelea kugusa maisha ya watoto njiti wengi na tutaendelea. Kwa hiyo tukaona 2021 inavyoanza turudi tena nyumbani tujue kuna shida gani. Na kwa kweli tulivyofanya utafiti tukajua kuna shida kubwa ya mashine ya CPAP. Kwa hiyo tukasema sasa tuzitafute CPAP. Najua zinauzwa bei ghali, lakini tunashukuru tumeweza kufanikiwa kuzipata na leo hii tuko Iringa tumekuja kukabidhi mashine hizi tatu za CPAP zenye thamani ya milioni 30.
Je, CPAP ni nini? Daktari bingwa wa watoto hospitali ya Rufaa Iringa, Anna Magembe, anasema.
Inaenda kusaidia yale mapafu ya mtoto ambaye amezaliwa njiti, ambayo kuna ile kitu inaitwa surfactant kwa Kiingereza, ambayo inasaidia yale mapafu yaweze kutanuka na kurudi. Sasa zile oxygen za kawaida zinaweza tu kuprovide ile hewa ya oxygen, ila hazina ule uwezo wa kuweza kutanua yale mapafu na kurudi. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine yale mapafu yanakutana pamoja na collapse, ule uwezo wa kutanuka hakuna. Kwa hiyo inasababisha watoto wengi wafe kutokana na hiyo matatizo ya upumuaji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupata hizi CPAP tatu za kuanzia, itatusaidia wale watoto wetu wanaozaliwa kabla ya wakati wasife kwa au wasipate zile matatizo yanayosababisha na shida ya kupumua.
Aidha, serikali mkoani Iringa inasema inayo nia ya dhati kabisa katika kuboresha huduma ya afya ya mama na mtoto wakiwemo watoto njiti, sambamba na uboreshwaji wa miundombinu na kutatua changamoto za vifaa na kupunguza vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 hususan kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Bi Happiness Seneda, Katibu Tawala mkoa wa Iringa.
Doris Mollel, tunakushukuru sana kwa kutuletea hivi vifaa. Katika mkoa wetu tumeanza vikao mbalimbali vya kuhakikisha kwamba tunasimamia na kufuatilia afya ya mama na mtoto. Nikuhakikishie Doris, hakipo kisipo hapo hapa kwetu. Halmashauri, yani ni mkoa mzima, sio hospitali ya mkoa tu. Kwanza hawajui. Na wataalamu ndio wanafikia mahala sasa wanashindwa, wanavisahau walivyosoma shuleni kwa sababu kakifaa hakapo. Kwa hiyo wanashindwa namna ya kufanya. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana. Kwa hiyo kwa maana kwamba kwa bajeti inayokuja maana yake tutaongezea kwa maana kwenye hapa tayari tumeshakaa vizuri. Sasa tutaendelea kupambana kule chini. Lakini mimi niseme tu kwamba nitoe wito kwa wadau. Sekta ya afya changamoto zake ni nyingi sana. Na serikali kama serikali haiwezi kumaliza changamoto zile kama yenyewe. Na wataalamu tunao. Mimi nakuhakikishia wataalamu tunao. Tuna wataalamu wazuri sana, mabingwa kweli kweli wako hapa.
Ila wakiwezeshwa kupata vifaa wanaweza kufanya kazi zao vizuri sana. Kwa hiyo niombe tu wadau wengine kama wanatoa moja kwa moja au wanachanga kwa watu kama kina Doris Mollel, wachange, walete. Changamoto ya watoto hasa katika mikoa ya baridi ni changamoto kubwa sana. Ni changamoto kubwa sana. Watoto wetu hawa utafanya vyote hivyo. Hapa unaona hapa, ukija hapa kwenye kile kichumba hicho unachokiona hapo, hapa pako vizuri. Lakini ukienda kwenye hospitali zetu kuna vituo vya afya ambavyo havijatenga hata hivyo vieneo kwa ajili ya hao watoto. Hivyo vyumba hivyo kwa ajili ya kuwaweka special kwa ajili ya hilo jambo. Kwa sisi kama mkoa kwa kweli tumeweza kujipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunashughulikia vifo vya watoto wadogo, especially hawa ambao wamezaliwa katika umri ambao haujafikia kuzaliwa. Lakini vifaa hivi vitatusaidia. Tutaona kama toka kuna mzigo umekuwa mkubwa sana wapi pale, wapi Tosamaganga, tunaweza tukakihamisha kimoja kikasogea pale ili kuhakikisha kwamba tumeona kwenye changamoto pale kabisa ndio kapafanya kazi. Lakini kubwa zaidi tuvisimamie, tuviangalie kwa karibu, kwa sababu fedha ni nyingi. Hii milioni 10 10 hapo ni 30. Kwa hiyo tumepewa hivi, tukiacha kuifanyia hata maintenance ndogo. Kwa sababu alikuwa anazungumza kwamba eti maintenance shilingi 500,000. Hivi shilingi 500,000 hospitali mnashindwa kuwa na shilingi 500,000 kutengeneza. Kwa mfano itokezee hata kama ni milioni 1, mnashindwa kutengeneza kati kitu ni cha milioni 10. Mtengeneze, mviangalie kama kimeharibika kitengenezwe kwa haraka. Kama kinahitaji service, kama vinakuaga vina service, kwa sababu kuna vifaa vingine vinahitaji kuwa baada ya muda fulani kinafanywa service. Sasa muangalie ni muda gani ili kiwe kinafanywa service regularly, kikae muda mrefu kikiweza kusaidia watoto wengi. Kwa ndugu zangu, mimi niseme tu kwa kweli, sijui nisemeje. Ninakushukuru sana Doris. Ninakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Mwisho, Dr. Anna Magembe anatoa shukrani kwa kazi inayofanywa na vyombo vya habari na kutoa rai kwa vyombo vya habari kuendeleza mshikamano unaosaidia kufikisha taarifa kwa wadau.
Ninapenda kushukuru sana mchango wa vyombo vya habari kwa kutuwezesha leo hatimaye tumeweza kupata CPAP ambao tumekuwa tukiomba kwa wadau kwa muda mrefu sasa. Na kumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka uliopita 2020, kwa kupitia Makutano TV tuliweza kuhojiana kuhusiana na watoto njiti na nini kinasababisha vifo vyao. Na kwa mkoa wetu tulikuwa tujaweza kupata CPAP, lakini hatimaye leo tumeweza kupata CPAP 3 ambazo zinaweza zikasaidia kupunguza vifo vya watoto wachanga, hususan watoto wale njiti kutokana na matatizo ya kupumua. Lakini bado ninatoa wito na rai yangu kwa watu wengine ambao wanaweza wakatusaidia na kutusapoti. Bado tuna uhitaji wa CPAP kwa sababu bado tuna idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa njiti. Kama sasa hivi nina watoto 15 katika chumba cha watoto njiti. Lakini vile vile tunahitaji labda woma ambazo zitasaidia kufanya ile mazingira ya watoto njiti waweze kuwa na hali ile ya joto ili kupunguza vifo vyao. Awali tulivyoona hatuna CPAP na tuko katika michakato ya kutafuta hela ya kupata CPAP na wadau, ilibidi tutengeneze tunaita improvise bubble CPAP. Tunatengeneza ni sasa na ya local made CPAP. Inasaidia kwa kiasi fulani, lakini kwa mtoto ambaye anazaliwa njiti sana haina msaada ukilinganisha na CPAP. Kwa sasa hivi kwa kuwa nimepata mwanzo kwa CPAP hizi 3, nitakuwa nachukua wale watoto ambao ni wanaumwa sana, nitaweka katika CPAP ambao ni original one. Wale ambao hawaumwi sana, outcome zao ni nzuri, bado tutaendelea kufanya improvise bubble CPAP kwa sababu bado tunahitaji CPAP na hatuwezi tukapata CPAP nyingi 10 kwa wakati mmoja. Kwa hiki kilicholetwa tunakishukuru, kitapunguza uhitaji wa kutengeneza bubble CPAP kwa kila mtoto kama tulivyokuwa tunafanya mwanzoni. Wito wangu kwa vyombo vya habari, tuendelee kuwa karibu na sio kwa ajili tu ya watoto njiti. Kuna matatizo mengi ya kijamii katika hospitali nyingi, changamoto. Kwa wao wanakuja wanatutembelea, tunahojiana kwa njia ya kutumia vyombo vya habari, kwa sababu ni unapeleka ujumbe kwa jamii. Hata wadau wanaweza wakatumia vyombo vya habari kuweza kujua nini shida, nini wasaidia au kitu gani na mahala gani.